Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana Mungu aliyo hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana Mungu aliyo hai. Watazamaji mnanitazama, mi Prophet James Ndayishimiye, na waomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Kwa siku ya leo nataka tuchangie somo linaloitwa somo la watoto na wazazi, au wazazi na watoto. Hilo somo watu wengi wanalifundisha vibaya, wanalifundisha kinyume na maandiko. Munisikize vizuri kwa makini. Hilo andiko wanalisoma vibaya, wanalitofasiri vibaya ili wapotoshe watoto. Ngoja tusome. Chukua kalamu yako. Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Munisikilize vizuri. Sasa watu wengi hawasomi mistari hiyo yote, wanasoma tu mistari inayowalenga watoto. Unasikia mafundisho ya siku hizi, hey, watoto heshimu baba na mama, pendeni baba na mama. Ndugu yangu, je, wazazi nao kuhusu watoto wanaongeleaje hilo jambo? Mbona hawalisemi? Mbona hawalisemi? Ngoja tusome Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kichwa cha maneno kinasema watoto na wazazi. Ninyi watoto ni lazima mbele ya Bwana muwatii wazazi wenu, kwa maana hii ni haki. Heshimu, huo ni mstari wa pili. Heshimu baba yako na mama yako, ni amri ya kwanza yenye ahadi. Mstari wa tatu, kusudi upate uheri na uishi siku nyingi katika dunia. Halafu mstari wa 4, wachungaji hawapendi kuusoma, wazazi hawapendi kuusoma. Na ninyi wa baba msiwachokoze watoto wenu kwa kuwakasirisha, lakini muwalee katika mafundisho ya adabu ya Bwana. Na ninyi wa baba msiwachokoze watoto wenu, muwalee katika mafundisho na adabu ya Bwana. Hilo fundisho nakutana, uangalie sasa. Kama mimi, ngoja nitolee mfano. Mimi nimezaliwa kwa familia, na familia niliyozaliwa nayo wao kwa wao hawapendani, wao kwa wao hawapendi wazazi wao. Sasa kuna ile nguvu, unisikize vizuri, kuna ile pepo, zile nguvu za giza zilizofunga wale wazazi wasionane. Ujue zile nguvu zinafuata uzazi wako. Unakutana wewe ni mama, huheshimu mama yako aliyekuzaa, lakini unategemea watoto nayo wazaa wakuheshimu wewe. Unakutana mzazi wako hajakuonyesha upendo. Unakutana wazazi wengi hawaonyeshi upendo kwa watoto, hawawajali, lakini wao wanategemea kupendwa, kuheshimiwa. Ninyi waandishi, ninyi Mafarisayo, ninyi wakuu wa masinagogi, simamisheni. Lazima msome maandiko jinsi yalivyoandikwa, linaloongelea watoto kuheshimu baba na mama. Mnaona tena na wababa wafundishe nini? Wasiwakasirishe watoto. Ina maana ninyi wazazi mkikasirisha watoto na wao hawatawaheshimu. Sasa msiwakasirishe, wafundishe mafundisho ya adabu ya Bwana. Mnisikize vizuri kwa makini. Unakutana wazazi siku hizi ni wachawi, watoto wakiwagundua anakuambia mimi ni Mungu wa pili, nisikilize. Ndio maana watoto wengi siku hizi wamefungwa.
Unakutana binti hawezi kuolewa kwa kijana kama mzazi wake hajapenda huo kijana. Eti ukiolewa nitakulaani, ukiolewa utalaaniwa. Unakutana kijana hawezi kuoa binti anayempenda mpaka aoe yule binti anayependwa na wazazi. Hilo hakuna andiko linalosema hivyo. Unaweza kumshauri, unaweza kumwelekeza, unaweza kumfundisha vizuri. Unakutana umezaliwa kwenye familia ya wachawi, umezaliwa kwenye familia ya walevi, umezaliwa kwenye familia ya uzinifu, umezaliwa kwa familia inayoabudu masanamu. Wazazi wengi wanakasirisha watoto wao, lakini huo mstari hawafundishi watoto. Kuna siku moja nilisikia baadhi ya watu wanasema ya kwamba hata mama yako kama ni mchawi, baba yako mchawi, huwezi kuwataja kwa sababu ni wazazi wako, ni Mungu wa pili. Huo ni upuzi. Mzazi wako sio Mungu wa pili. Hakuna Mungu wa kwanza na Mungu wa pili, wasiwadanganye. Hapana, Mungu ni mmoja. Anayemlinda mama yako na baba yako ndo anayekulinda wewe mtoto. Anayekulinda wewe mtoto ndo analinda baba yako na mama yako. Kuna wengine hawalindwi na Mungu aliye juu mbinguni, wanalindwa na miungu. Unakutana wazazi wengi wanakuambia, oh, wanaabudu masanamu, matambiko. Wewe mtoto sio wafuata, utalaaniwa. Ina maana wewe ni mafundisho ya Mungu aliye juu mbinguni, ni mapenzi ya Mungu aliye juu mbinguni. Kama wewe ni mchungaji, wewe ni mama, wewe ni baba, unafundisha watoto, kumbuka kufikisha mstari wa 4. Na ninyi wa baba msiwachokoze watoto wenu kwa kuwakasirisha, lakini muwalee katika mafundisho na adabu ya Bwana. Tunajua na mstari wa kwanza nasema hivi, ninyi watoto ni lazima mbele ya Bwana muwati. Unasema mbele ya Bwana, sio mbele ya ninyi wazazi, hapana, mbele ya Bwana. Na ninyi wazazi, na ninyi wa baba muwalee watoto wenu mbele ya Bwana. Watoto wanaheshimu wazazi mbele za Bwana, hawaheshimu wazazi mbele ya wazazi, mbele ya Bwana. Hapo inamaanisha kwamba tunamwabudu Mungu aliye juu mbinguni mmoja, tunamwamini Bwana Yesu Kristo. Msimamishe kupunguza maandiko. Unakutana watoto siku hizi wanashabikia, wanatetea maovu ya wazazi wao. Eti andiko linasema heshimu baba na mama. Je, wazazi wako wamekulea malezi mazuri? Wazazi wengi wanatesa watoto wao. Wazazi wengi wanaua watoto wao. Wazazi wengi wananyanyasa watoto wao. Na kitu kingine tena, ngoja niwashauri ninyi wazazi, yale unayoyafanya ujue yanafuata. Usipoyakemea wewe mzazi, usipoyakemea wewe mzazi, inawezekana wewe mama au wewe baba umelaaniwa na wazazi wako, kwa sababu wazazi wako walikuwa ni watu wa kuabudu masanamu, ni watu walikuwa wanaabudu matambiko, na watu wanaoabudu matambiko vinafuata. Wewe ni baba, hukumheshimu mama yako aliyekuzaa, hapo nategemea watoto wako wakuheshimu wewe. Na tena isitoshe, wewe mzazi huwafundishi watoto wako mambo mazuri, mambo ya adabu. Unakutana wazazi kwa wazazi wanatukanana matusi na watoto wanasikiliza. Unakutana wazazi kwa wazazi wanapigana, wazazi kwa wazazi wanafanya usherati, wanafanya uzinifu, ni wachawi. Na maana mnawafundisha mambo mazuri. Kwa nini mambo ninyi hampendi mfanyie au mliofanyia wazazi wenu, mnapenda watoto wenu wafanyie? Wanaangalia mnayofanya. Kama nilivyosema, mimi nimezaliwa kwenye familia, naona familia inatengana, familia haionani, wao kwa wao hawaonani, Wao kwa wao. Hadi leo mimi nimefika umri sijawahi kuona mzaa mama, mzaa baba, niseme nimeona bibi, nimeona babu, kwa sababu hakuna upendo ulikuwepo. Halafu mnafundisha watu, oh, tiini wazazi wenu. Na inawezekana watoto hawakupenda wazazi wao kwa sababu wamekosa mafundisho ya adabu. Mwenye hofu ya Mungu lazima atafundisha watoto wake vizuri. Sio kila mtu anayesema Bwana Bwana ndio ataona ufalme wa mbinguni. Sasa yoyote mchungaji atakayefundisha hili somo la wazazi na watoto au watoto na wazazi, lazima ufikishe na mstari wa 4, usiuache. Wengi wanaacha huu mstari kwa sababu unawalenga. Mimi Prophet James Ndayishimiye sijatumwa kupindisha maandiko, sijatumwa kupunguza maandiko, nayasema vile vile. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yote amenisikiliza na kuyafanyia kazi, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.